Jumapili iliyopita tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema ruhusu Mungu akutetee. Ruhusu Mungu akutetee. Lakini leo kile ambacho natamani tujifunze ambacho Mungu amekusudia ni somo lenye kichwa kinachosema shida yako au mapito ulio nayo isiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu. Narudia kichwa cha somo: shida yako ulio nayo au mapito unayepitia isiwe sababu itakayekuzuia wewe kumwabudu Mungu. Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 22 na mstari wa 14. Ya kwanza samani ni Mambo ya Nyakati ya Kwanza, Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 22 mstari wa 14. Biblia inasema, basi sasa tazama, katika shida yangu nimeweka akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu au za fedha, na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani. Kwa vile ninavyo tele miti tena na mawe, nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Bwana asifiwe. Daudi anazungumza na mtoto wake Sulemani kwa swala la ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na kipindi ambacho Daudi anazungumza na Sulemani, alitaka kumuonesha jinsi ambavyo alijiandaa kumtumikia Mungu, hata ingawa Daudi alikuwa anapitia kwenye mambo mazito, lakini bado Daudi alijiandaa kumtumikia Mungu. Sikiliza vizuri. Anamwambia katika shida yangu. Tafsiri ya neno shida maana yake katika mapito yangu. Hii inaonyesha kuna vitu ambavyo au maisha ambaye Daudi alikuwa anayapitia kwa kipindi hicho. Nisikilize kwa muhimu sana. Sasa anamwambia mtoto wake, hivi vitu unavyoviona sikuvikusanya wakati ninayo, sikuzikusanya wakati nina amani, sikuzikusanya wakati nilikuwa na fedha, lakini miti, fedha, dhahabu na kila unachokiona machoni pako, anamwambia hii yote nimekusanya wakati wa shida. Ndio sababu anamwambia katika shida yangu nimeweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kwa lugha nyingine, Daudi anaonyesha nini? Kwamba tatizo analokuwa analipitia na shida aliyokuwa nayo haikuwa sababu ya yeye kusema siwezi kujenga nyumba ya Mungu kwa kipindi hicho. Pito lake haikuwa kigezo ya kusema mimi Daudi, kwa sababu ninapita kwenye mapito magumu na adha na misukosuko, sina furaha ya kuwekeza kwenye nyumba ya Mungu.
Ila namwambia mwanao, katika shida niliyokuwa nayo na mapito niliyokuwa nayo, ndani ya mapito hayo hayo nilijifunza kumtumikia Mungu. Kile ambacho ninatamani ukione na ujifunze kwamba katikati ya mapito na katikati ya majaribu na katikati ya mambo mazito ulionayo, hayo mambo ulionayo yasiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu wako. Kwa sababu kuna kumwabudu Mungu kwa sadaka, kuna kumwabudu Mungu kama Mungu alivyo hata bila sadaka. Maana yake unaweza kuwa na kitu ambacho kibinadamu inaweza kuwa ni sababu, utetezi ya kwamba siwezi kumwabudu Mungu kwa sababu ya jambo hili. Lakini Daudi anamuonesha Sulemani vizuri, anamwambia katikati ya magumu niliyokuwa nayo na katikati ya vita niliyokuwa nayo, vita vile havikuwa sababu ya mimi kushindwa kumwabudu Mungu niliye naye. Kwa hiyo ndio kile anachotaka nikufundishe pia mchana wa leo, pamoja na mapito uliyo nayo, isiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu wako. Unaweza ukafika mahali ukapoteza kazi, isiwe sababu kwa kuwa umepoteza kazi ukashindwa kumwabudu Mungu. Unaweza kufika mahali ukapoteza kitu ambacho ndicho ulikuwa unakitegemea kwenye maisha yako, isiwe sababu, isiwe unamwabudu Mungu kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Nisikilize vizuri. Wakati shetani anakutana na Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, na wakati Ayubu anazungumza na Mungu bayana yake, shetani anazungumza na Mungu bayana ya Ayubu na kutaka kujua maisha ya Ayubu. Mungu anamuuliza Ayubu na anamuuliza shetani, wote wawili. Lakini Mungu anaanza na shetani, anamuuliza shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Unajua, ukisoma lile neno mtumishi utafikiri Ayubu alikuwa mchungaji, utafikiri alikuwa na nafasi fulani. Lakini tafsiri ya neno Mungu anaposema mtumishi kwa lugha nyingine, Mungu angemuuliza shetani, je, umemuona mtu wangu anayependa kuniabudu nyakati zote? Sasa maandiko anasema Mungu akamuuliza shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu mwenye kumcha Mungu na kuogopa, aliye na moyo mkamilifu? Wasomaji wa Biblia mnafahamu shetani alichokifanya, akamwambia Mungu, Ayubu hakuabudu kwa sababu anakupenda. Kumbe kuna kumwabudu Mungu kwa kumpenda, wapendwa. Naomba nirudie, kuna kumwabudu Mungu kwa kumpenda, si kwa sababu Mungu amekutendea jambo fulani. Tofauti na wale ule mkutano ambao walimfuata Yesu, na Yesu akawaambia, leo ninyi mmekuja kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Kwamba Yesu alipochunguza maisha ya wale watu aliwaona kabisa watu hawa hawajaja leo kusikiliza neno kwa sababu wanataka neno, ila watu hawa wamekuja kwa sababu wamesikia habari za mikate ambayo wengine walikula wakabakiza wakasaza. Tunakwenda pamoja? Wewe achana na hawa, hiyo vyombo achana nayo, tawasumbua vichwa. Sasa shetani anamwambia Mungu, Ayubu hakuabudu kwa sababu anakupenda, ila anakuabudu kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Nisikilize vizuri mpendwa, unamwabudu Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu wamesikia tu anaponya. So unaweza ukakaa asikuponye, lakini atabaki kuwa Mungu. Unaweza ukabaki Mungu asikupe kile ulichokitazamia. Maana kuna watu wanataka kukaa kanisani kwa sababu ya miujiza. Naomba nikwambie, usifanye kanisa ni eneo la miujiza.
Kuna makanisa hawana miujiza, lakini bado watu wanamwabudu Mungu wao. I don't know kama unanielewa. Tena wanaoabudu kwenye makanisa ambayo haina miujiza wala haina neno la kweli wala haihubiri ukweli ni wengi kuliko wanaoabudu kwenye makanisa ya miujiza. Karibu nikwambie, usimwabudu Mungu kwa sababu ya miujiza. Mwabudu Mungu kwa sababu unastahili kumwabudu Mungu, au ametenda muujiza au hajatenda, atabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Mara nyingi nilisema miujiza ni haki ya watakatifu, lakini hatuishi kwa sababu ya miujiza. Tunaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi. Miujiza, wapendwa, ni vitu vya muda mfupi. Alafu miujiza ipo kwa sababu ya kuwatia watu moyo. Unataka kujua, soma habari za safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Miujiza ambayo Mungu alikuwa anawatendea ni ili awatie moyo ya kuonesha mimi ni Mungu, lakini mahali nakowapeleka kuko jambo fulani. So miujiza ni hali ya kutiwa moyo na Mungu, lakini miujiza sio maisha yetu. Sio kama unanielewa vizuri, naomba nirudie. Miujiza si maisha yetu, ila maisha yetu ni halisi ya kwamba miujiza ipo, miujiza haipo, sisi bado tunampenda Mungu. Uliwahi kusikia mtu anasema nimehama? Huwa anapata shida sana. Ni heri mtu aniambie amehama kwenye kanisa fulani kwa sababu halina neno la Mungu, lakini sio mtu kuniambia eti amehama kwa sababu amekaa hapo ameshindwa kuponywa. Hauna akili vizuri. Maana uponyaji unaweza ukapitia hospitalini, uponyaji unaweza ukapitia kwenye ushauri, uponyaji unaweza ukapitia popote. Unamwabudu Mungu si kwa sababu tu, maana hata ukiponywa kufa utakufa tu. Yaani usijenge msingi wako wa Mungu kwa sababu ya kukuponya. Jenga msingi kwa Mungu kwa sababu Mungu amekuumba. Haleluya. Ndio sababu Daudi anaandika sehemu nyingine, japo ijapobadilika milima, ijapobadilika majira, mimi na Mungu ni mimi na Mungu. Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu walivyovitegemea hawajavipata vya kimwili. So wakamwacha Mungu. Alafu unamwacha Mungu unaenda wapi? Maana kumwacha Mungu sio kupata kile ulichokitegemea. Sasa Mungu kwa sababu anaujua moyo wa Ayubu, Mungu akamwambia Shetani, nimekupa mamlaka ya kugusa kila alicho nacho, ambacho wewe kwa fikra zako Shetani ulifikiri Ayubu ananipenda kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya watoto. Gusa kila kitu alicho nacho, lakini roho yake usiguse. Uone kama moyo wa Ayubu unanipenda au haunipendi. Na Shetani akafunguliwa. Maandiko yanasema katika kizazi hicho hakuna wasichana wazuri kama wa Ayubu. Na Biblia ikiandika wazuri ujue ni wazuri wa sura. Shetani akagusa watoto, akapiga. Ayubu anapata tu taarifa, akapiga mali, akafika mahali mpaka akashambulia mwili wa Ayubu, majipu kila mahali. Maandiko yanasema ngozi kashikamana na mifupa. Lakini pamoja na ngozi kushikamana na mifupa, maandiko haisemi Ayubu alimwacha Mungu. Bado alibaki kumpenda Mungu. Mwishoni kabisa Ayubu anasema nilitoka ni uchi na nitajua nitarudi ni uchi. Lengo la Ayubu kutamka neno kama hilo ni kwamba alitaka kuthibitisha kwamba haya niliyekuwa nayo nilikuwa nayo kwa sababu niko chini ya jua, na then haiwezi kunifanya mimi nikaacha kumwabudu Mungu. Hata shetani alipofika mahali anapitia kwa mke wake akamwambia, unajua mke ni kama moyo ulichoka, ni kama maisha yalichoka. Akamwambia simkufuru Mungu ufe. Ayubu akasema no, mke wangu sitaki kuwa mpumbavu katikati ya wanawake wapumbavu. Kwa shida ulionayo na mapito ulionayo, hata kama ni makubwa kiasi gani, isiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu wako. Na sizungumzi swala la kwenda kanisani, ninazungumza swala la kumpa Mungu nafasi hata unapokuwa nyumbani kwako. Mapito ulionayo nyumbani kwako isiwe sababu ya wewe kushindwa kuomba.
Kazini kwako isiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu. Haleluya, isiwe sababu. Na ndio sababu Daudi anamwandikia hapa mwanawe, anamwambia katika shida yangu naliweka akiba. Yaani shida haijanizuia mimi kutokuweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu, niliweka. Angalia kitabu kile cha Timotheo, kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa 4. Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari ule wa pili, mlango wa 4 mstari wa pili. Wacha tuanze mstari wa kwanza. Anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Pointi yetu kwenye mstari wa pili, ihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usio kufaa. Nirudie hicho kipengele. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usio kufaa. Anaposema wakati ukufaao na wakati usio kufaa, maana yake kuna wakati Mungu anataka umtumikie na huo wakati ndio unapita kwenye maeneo magumu hujawahi kuona. Kuna wakati Mungu anataka umtumikie na huo wakati ndio huna chochote, huna fedha, huna mwelekeo. Huo wakati maandiko yanasema uwe tayari. Kwa lugha nyingine, mazingira isibadilishe tabia ya kumwabudu Mungu. Usimwabudu Mungu wakati unavyo fedha, usimwabudu Mungu wakati unayo kitu, ila tengeneza msingi wa kumwabudu Mungu wakati una afya na wakati huna afya. Wacha Mungu aabudiwe kwenye maisha yako. Maana kuna watu wanaabudu Mungu wakati wana afya peke yake. Kuna watu wanamwabudu Mungu wakati wamefanikiwa peke yake. Jifunza kumwabudu Mungu kwa majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusiwepo chochote kitakachobadilisha muundo wako wa kuabudu. Na ndio sababu Paulo anaandika, anamwambia Timotheo, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kwa nini? Anajua kuna majira inakuja haifai, utakuwa na visingizio vingi. Haleluya. Ningeweza kukupa shuhuda chache. Kuna wakati mwingine Mungu anasema na wewe na hali unayepitia ni ngumu sana, na akili zako za kawaida zinaweza zikafikiri sio Mungu anasema na wewe. Na si kwamba si Mungu anasema na wewe, ni kwa sababu ukiangalia hali unayepitia na kile Mungu anachosema na wewe ufanye, akili zako zinakataa. Hebu fikiri kitabu cha Mwanzo sura ya 22, wakati Mungu anazungumza na Ibrahim, maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo. Mwanzo sura ya 22, yaani baada ya Ibrahim kumfukuza Ajiri na Ishmael, kwa hiyo akabaki na Sara na Isaka. Na ukumbuke Isaka alipatikana kwa maombi, kumbuka hilo. Unajua huwa ni rahisi mtu kutoa kama ana mbadala, lakini si rahisi mtu kutoa kama hana mbadala. Unaelewa maana mbadala? Yaani ni rahisi mtu kama ana ziada ya kile alichoambiwa toa, huwa ni rahisi kutoa. Kwa nini? Si kwa sababu anatoa kwa sababu anatoa, anatoa kwa sababu anajua kuna nini mbadala. Fikiri kwenye mfuko wako saa hii kuna shilingi 10,000 peke yake, alafu hujui baadaye ule nini, hiyo 10,000 ndio unaitegemea, alafu nasikia sauti na kuambia toa hii 10,000. Nataka nikwambie, kama humfahamu Mungu kwa kiwango kikubwa hutatoa. Lakini kama una hiyo 10,000 alafu una extra ya 10,000, ni rahisi kutoa ile 10,000. Akili yako inakwambia ukitoa ile 10,000 hamna shida, kwa sababu kuna 10,000 mahali. I don't know kama unanipata ninachosema.
Sasa maandiko yanasema ikawa baada ya hayo, baada ya Ibrahimu kumfukuza Hajiri na Ishmael, sura ya 21 inaonyesha. Kwa hiyo amebaki Isaka, amebaki Sara, hawana matumaini mengine. Mungu anajitokeza anamwambia, umtoe mwanao wa pekee tena umpendaye Isaka. Hayo majira hayakuwa inafaa kwa Ibrahimu, wapendwa. Yalikuwa ni majira magumu ya Ibrahimu. Lakini kwa sababu Ibrahimu anamfahamu Mungu na anamjua Mungu kwa kiwango kikubwa, hayo majira haikumsumbua. Lakini akaona nikimshirikisha Sara, ili jambo litakuwa zito. Kwa hiyo mzee akaondoka na moyo, aidha maumivu ilikuwepo, lakini haikuwa mazingira haikumtoa mtoto, lakini kwa sababu yuko tayari kumwabudu Mungu kwa nyakati zote, akamchukua Isaka ili akamtoe sadaka. Ni nyakati ambayo ilikuwa haifai kwake. Na Ibrahimu hakujua mbadala itatoka wapi, kwa sababu fikiri ni miaka mingapi wamepiga mpaka Isaka anazaliwa na Ishmael ameondoka na mama yake. Kwa Ibrahimu hana kiburi cha kusema hata nikimtoa Isaka Ishmael atabaki na Hajiri yupo nitazaa naye. Hana hicho kiburi. Najaribu kukuonesha wakati wa mapito Mungu anataka ufanye kitu fulani. Huna namna. Wakati Ibrahimu alipokubali kufanya hivyo, maandiko yanasema Mungu akajitwalia utukufu mbele. Unapomwabudu Mungu wakati wa shida, Mungu anakutana na shida yako. Unapoabudu Mungu wakati una shida, wapendwa, Mungu anakutana na lile jambo. Na ndio sasa ninatamani Mungu akupe neema. Usimwabudu Mungu kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Mwabudu Mungu kwa sababu ni sehemu ya maisha yako. Ifanye ibada ni sehemu ya maisha yako. Hivi wale ambao wanaendaga saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, sala zote, kuna kitu Mungu aliwahi kuwatendea? Saa ingine wanaenda hakuna Mungu aliyewatendea, lakini hawaachi kufunga kazi zao, alafu wanakwenda kumwabudu Mungu. Anajibu, hajibu, wamefanya Mungu ni sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema uwe tayari wakati ukufaao. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza, sura ya 3 samani, anasema kila kusudi na kila jambo kwa majira yake na nyakati yake. Na kwa nini alikuwa anaandika namna hiyo? Anasema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Sasa hizi nyakati zote lazima zinakuja kwenye maisha ya mwanadamu, na zinapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, hizi nyakati isikufanye wewe ushindwe kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu wakati wa amani, mwabudu Mungu wakati amani haipo. Mwabudu Mungu wakati mfuko unao, mwabudu Mungu wakati haupo. Yaani kisiwepo chochote kitakachokuwa sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu wako. Haleluya. Katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 8, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza na kuendelea, nasema tena ndugu zetu tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa, rudia tena, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliongezeka, ama uliongeza utajiri wa ukarimu wao. Tafsiri nyepesi ni hii: kanisa la Makedonia lilikuwa linapita kwenye majaribu fulani, na wakati walipokuwa wanapita kwenye majaribu, kulikuwa kuna michango inaendelea kwa sababu ya makanisa mengine yaliyokuwa maskini. Sikilize vizuri. Sasa Paulo anawaambia tunapenda kuwaarifu ya kwamba pamoja na umasikini waliokuwa nao na majaribu Umasikini haikuwazuia kanisa la Makedonia kuto kumtumikia Mungu katikati ya umasikini wao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa pamoja na umasikini wao, pamoja na mapito walionayo, bado kanisa la Makedonia kwa furaha, kwa shangwe, walikuwa na shauku ya kumwabudu Mungu wao. Oh my God. Mimi sijui kama unanielewa mpendwa. Anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, sio dhiki kidogo, kwa dhiki nyingi, na wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliongeza utajiri wa ukarimu. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 3. Anasema maana nawashuhudia kwa umasikini wao, kwa dhiki yao, kwa mapito yao walikuwa wanapitia. Maana pamoja na hayo walizidisha ukarimu na wakaendelea kutoa pamoja na shida waliokuwa nayo. Automatically mimi sizungumzi habari ya kutoa, nazungumza habari ya kumwabudu Mungu kwa nyakati zote. Yaani kusiwepo na chochote ambacho kinakuwa sababu ya wewe kushindwa kumwabudu Mungu wako. Oh my God. Wacha nirudie mstari. Anasema maana nawashuhudia ya kwamba kwa uwezo wao na zaidi, yani kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, yani kupita uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, na wingi, si tu uwezo, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Yaani si kwamba walikuwa nayo, lakini wametoa walivyo nayo kwa sababu wanampenda Mungu. Hakuna aliyesema hii sio kipindi cha kumtumikia Mungu. Kila mtu alitamani kumtumikia Mungu hata kama kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikusaidia. Ukijikuta siku moja afya yako sio nzuri, aidha unaimba kwaya, aidha unamtumikia Mungu kwa namna yote, lakini una neema ya kutembea, una neema ya kuongea, tembea taratibu. Ni bora ukakae kwenye kiti kwenye nafasi yako, lakini umwabudu Mungu. Ni heri ukae kwenye kiti wakati watu wakisema simama, mwambie mwalimu wa kwaya, nasikia miguu inauma, lakini naomba nikae kwenye kiti nimuimbie tu Bwana, nimwabudu tu Mungu. Kwa sababu kukaa na kulala na kusema siwezi kwenda kwa sababu inauma haitakuwa uponyaji. I don't know kama unanielewa. Kuna mtu mmoja siku moja nilimuuliza, kwa nini hujaenda kanisani? Akasema sikuenda kanisani maana sina amani. Kwani amani inapatikana wapi? Hakwenda kwa sababu ana nini? Hana amani, lakini alienda sokoni. Maana nilikutana naye njiani. Lakini alienda sokoni. Unajua kuna vitu vingine saa nyingine tunavizungumza havina hadhi mbele za Mungu. Unakutana na mtu, kwa nini hujaenda ibadani? Yaani nimeshindwa kwenda kwa sababu jana nilisahau kufua. Sasa naangalia kanisani kwao pengine kuna watu 200. Huko walikotoka mjini kuzurura sokoni na hiyo hiyo nguo. Kwa nini hakuja nayo kumwabudu Mungu? Mapito ulionayo na majaribu ulionayo isiwe sababu ya wewe kushindwa kumwabudu nini? Mungu ulionayo. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17. Ule wa 17. Mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 7 anasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu ya mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 9, ondoka uende Sarepta, ule mji mdogo, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Nataka tuangalie kwa makini mstari wa 9. Tazama, nimemwagiza Mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa nini Biblia haisemi tu mwanamke? Kwa nini namweka neno mjane? Maana yake Mungu anamuonesha Eliya maisha na mazingira ya mtu anayeenda kumlisha, kwamba mtu anayeenda kukulisha ni mtu ambaye maisha yake ameachwa peke yake. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo hauendi kulishwa na mtu mwenye fedha sana, hauendi kuishi kwenye nyumba ya kifahari, lakini kuna mwanamke mjane nimemwagiza. Halafu huyu mtu ambaye Mungu anamwagiza amlishe Elisha naye yuko hoi. Ni jambo moja tu Mungu alimficha Eliya. Alimficha jambo moja tu. Hakumwambia huyo mwanamke mjane anayeenda kukulisha yuko karibu kufa. Alimficha hilo kabisa. Ngoja tuende kibiblia, utanielewa vizuri. Ndio sababu ukiangalia mstari wa 10 anasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Maana alihisi kiu. Amechoka kwa kutembea. Okay. Haikuwa kuna ubishi, kuleta maji sio tatizo. Hata mtu yoyote ukienda kwake kukupa maji sio nini? Sio shida. Ni kitu rahisi. Lakini kutoa kitu achukue 600 kumnunulia soda, na unajua soda pia ni maji, naelewa hicho. Lakini anaona ni ngumu. Nimnunulia soda, anaona kama amekununulia kitu cha thamani sana. Wakati maji ndio cha thamani sasa. Ile ni maji tu imewekwa rangi kakorogwa twende na sukari. Lakini mtu akikununulia soda anaona nilikutana na fulani tukasalimiana, nikamwambia tunywe soda mahali. Alafu anaona ni kitu cha thamani sana. It's okay, sawa, ni cha thamani kwake. Lakini mimi ninachotaka nikuoneshe ni nini? Mwanamke mjane haikuwa shida kwenda haraka kuleta maji, kwa sababu aliona maji kama ni kitu tu cha kawaida, kitu cha kawaida tu. Ni kama kitu haijagusa maisha yake. Okay, lakini ilipofika hili eneo sasa, alipoondoka, anasema mstari wa 11, alipokuwa akienda kuleta akamuita, alikuwa bado hajafika, akasema niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi. Hiyo sasa ndio akagusa kitu. Mstari wa 12, naye akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Sina mkate. Sio, unaelewa vizuri? Sina nini? Mkate. Na sio kwamba alikuwa na mkate, alikuwa nao. Lakini hayuko tayari kutoa. Hayuko tayari. Maji alikuwa tayari. Aliposikia neno mkate, mbona aliongea? Niletee maji, hakuongea. Hajasema sina. Lakini ilipofika mahali mkate. Na unajua pia maji ilikuwa ina shida. Na ni vizuri kufundisha. Maji aliyatoa wapi wakati mvua ilikuwa haijanyesha? Kilichomtoa Eliya mahali ni kwa sababu kijito kilifanya nini? Kilikatika. Kwa hiyo huku kwa huyu mjane maji hayakuwa mengi vile. Lakini maji yeye aliyadharau, aliona tu simple, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hakuongea. Lakini ilipoguswa mkate, maandiko yanasema akamwambia, kama Mungu aishivyo, tena anaapa vizuri. Kama Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Anamweleza hali halisi. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Hii ndio kitu Mungu alimficha Eliya. Hakumwambia kana kwamba mtu anayeenda kukutunza anakufa, maana hata naye angekataa. Yaani anampeleka kwa mtu ambaye ashakata tamaa, yaani anasubiri kufa, hata wa kumzika hana. Maelezo yake anamwambia, naokota kuni mbili, chakula changu hakihitaji kuni tatu, kaunga nijipikie nafsi na mwanangu tule tufe. Amekata tamaa. Alafu ndio Mungu anamwambia Eliya, huyu mtu atafanya nini? Atakutunza. Nimemwagiza. Kinachomfanya huyu mwanamke ashindwe kumtumikia Mungu ni nini? Ni kwa sababu ya pito analopita. Anaona mauti, haoni utumishi. Anaona kuishiwa kwa unga, haoni kuishi. Kabidi mtu wa Mungu amuinue imani. Mstari wa 13, Eliya akamwambia usiogope. Jambo la kwanza, mtu uliyefika mahali pa kuona mauti, Don't fear, usiogope, usiogope. Anamwambia usiogope, enenda ukafanye kama nilivyosema, lakini kwa masharti haya, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Hebu tuongee tu kibinadamu, kawaida tu mpendwa. Huyu mjane amesema hivi, ninaokota kuni mbili, tunaongea kibinadamu, naokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tu tufe. Na unajua ugali wa mwanaume, tusiongee uongo, sio mkate, ugali wa mwanamke. Unajua kuna wanawake wanapeleka kuna wanawake wanapeleka msosi mpaka unajua imepelekwa. Ukipata hiyo neema mwambie asante. Sasa Eliya anatumia lugha. Cha kwanza namwambia usiogope. Maana yake ukitaka kumtumikia Mungu kwa mazingira yoyote usiogope. Haijalishi unayo, haijalishi una fight. Sema nitafanya tu. Kwa namba moja usiogope. Lakini jambo la pili anamwambia unifanyie kwanza mimi. Yaani uwe tayari kumfanyia kwanza Mungu ili Mungu akufanyie kitu. Hiyo hapo ndio kuna shida. Yaani nimfanyie kwanza yeye, nimpe kwanza yeye, alafu mimi. Alafu unajua unakuwa na maandiko. Unafika unasema, mchungaji wangu, Biblia inaniambia hata hivyo nipende nafsi yangu kabla ya nafsi yako. Kwa huyu mama anaposikia nifanyie kwanza mimi, sijui huyu mtoto wake alikuwa ni wa kike, sijui alikuwa ni wa kiume, sielewi vizuri. Kama ni wa kiume, alimwangalia Eliya kwa jicho, akasema huyu baba vipi? Hana hata huruma na watoto, hana hata huruma na mama yangu. Na unajua Eliya alipoandaliwa ule mkate hakumgawia yule mtoto, hakuwa na ile huruma ya kwamba huyu ni alikaa kwanza, alikunywa maji akamaliza, akaandaliwa mkate akaupiga. Mtoto anamwangalia tu na jicho, na mkata tu jicho, ambia utakata jicho sawa, na kula kwanza mimi, alafu ninyi mnanifanyia kwanza. Kwa lugha rahisi ya kibinadamu tukiongea, sidhani kama kulikuwa kuna unga uliobaki wao watu kujipikia. Kibinadamu sidhani, lakini kimungu, unapomfanya Mungu wa kwanza, kuna kitu lazima kinatendeka kwenye maisha yako. Unapompa Mungu nafasi ya kwanza, kwamba Mungu nakufanya wewe wa kwanza katika jambo hili. Ndio sababu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidi. Yaani ukimfanya Mungu kuwa kipaumbele, mengine lazima utazidisha.